Harusi imekuwa biashara ya familia. Wazazi na ndugu wa maharusi wamekuwa na matarajio makubwa kwenye zawadi pamoja na michango kuliko vipaumbele katika harusi. Na ndio maana katika vikao utasikia wamechangia nini, wanatoa kiasi gani, kana kwamba ni biashara ambayo inakwenda kufanyika. Kila mtu anatafuta pa kunufaikia, na ndio maana kila mmoja anasimamia katika suala zima la kutoa michango. Harusi ya Kiislamu tunaamini ni ibada katika mafundisho yetu sisi Waislamu. Michango inatakiwa iwepo, lakini nini ambacho tunatarajia kwenye harusi? Na ndio maana maharusi wengi wa siku hizi wanawalika watu na wanakuja ukumbini kwa matarajio tu ya kuweza kupokea zawadi mbalimbali. Unafika harusini, shughuli haina utulivu, muda wa zawadi, kila mmoja anataka apewe zawadi, kila mmoja anataka apewe michango, kana kwamba tupo katika kikosi cha kuchangishana michango. Haiko vizuri wala haiko sawa. Harusi ya Kiislamu ni utaratibu maalum, michango itoke, lakini vipo vipaumbele vya kuhakikisha harusi ambayo ni ibada inakwenda kufanyika iweze kusimama katika msingi na utaratibu wa sheria za dini yetu ya Kiislamu. Mimi naitwa MC Mgema ama Anko Akhlaq, MC ambaye tunakutana huko katika sherehe zetu zote za Kiislamu. Tafadhali, kama una harusi yako tuwasiliane ili uweze kupata kilichokuwa bora. Anko Akhlaq, MC Mgema, karibu.